Yale majina yote katika njia zile na dua. Tena yule shekhe Allah ambariki, kaanza kumtaja Mungu kwa bismillah. Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabban wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna dawnaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Kwa nini kaanza kwa bismillahi? Bismillahi ismullahi a'zam, ni jina la Mungu kubwa na zito, watu hawajalijua. Bismillah. Ukiingia chooni bismillah, ukitaka kuingia msikitini bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, ukitaka kumpata mkeo bismika namna Allahumma jannibna shaitani, ukitaka kulala bismika amutu wa ahya, ukitaka kula bismillahi wa ala barakatillah. Nabii Nuhu ataka kuendesha jahazi lake, ignition yake ilikuwa bismillahi majreha, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sayyiduna Muhammad siku hizo amepigwa na watu wa Taifu mawe makubwa, amekaa pembeni akiwa mahini. Akatokea mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa ni Mnasara, Adasi jina lake. Akamwonea Mtume huruma, alikuwa anafanya kazi serikalini, akamletea inabe, zabibu, akaambia kula. Mtume alivyokamata akasema bismillahi wa ala barakatillah. Adasi akashangaa, akaambia hadhihi kalimatu la yaquluha ahla baladin, watu wa huu mji hawataji hili neno la bismillah. Ma samitu ahadan yadhkuru basmala, nimekusikia wewe. Mtume akaambia famin aina anta, kwani wewe ni mtu wa wapi? Yule bwana anasema ana min Ninawa. Ninawa ni Musul, na Musul ndio nchi ya Iraqi aliyotokea Yunus. Mtume asema aiwa, karyatun rajulun salihun, kumbe umetokea kwa ndugu yangu mwema. Fahuwa Yunus ibn Matta, na huyo ni Yunus mwana wa Matta. Adasi akashangaa akaambia ataarifuhu, wewe unamjua Yunus? Mtume ambia ajal, fahuwa akhi wa huwa nabiyun wa ana nabii, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Adasi akaibusu mikono ya mtume na miguu yake akalia, kwa sababu mtume anamjua ndugu wa kwao Yunus mwana wa Matta. Mtume akataja bismillah, anamwambia Anasi mwanangu, fakul biyaminika wasamillah wakul mimma yalik, mwanangu ule kwa mkono wa kulia, mwanangu kula palipokuelekea, alafu mtaje Mwenyezi Mungu. Shekhe kaanza bismillahi wa bihi badina, na yale maneno pamoja ni mashairi, kwa sababu kaingia katika fani zote, humwambii kitu, si kwamba karopoka tu, ni maneno mengine yana asili. Kuna abiyat alizisoma Mtume katika Wasila Tushafi. Allah, siku hizo Mtume si mshairi, wanachimba mahandaki, njaa na wauma, angalau kuliwaza sahaba. Mtume ajaribu kuimba akawashindwa. Akaja sahaba akaambia ya Rasulallah, akaambia ya Rasulallah, hakika wewe kuimba hujui, kutunga mashairi, kila mmoja ana fani yake, ngoja mimi nitunge. Pale pale akatunga maneno ghali, akasema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama in laqaina nahnu alula jauka muslimina inna dawnaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghawthahu. Waliyaimba masahaba maneno hayo, wanachimba handaq. Haya bidaa zenyewe ziko wapi? Tunaacha kheri, tunaacha kheri. Kwa hiyo usiku wa Alhamis tunajitenga, tunaanza kumwomba Allah kwa majina yake kwa wasila tu eshafi. Tukimaliza wasila tu shafi, ibada ya pili inaofuata, hapo hatujaanza kusali. Ibada ya pili inaofuata, naomba ufuatilie nukta hizi.
Ibada muhimu sana inayofuata baada ya hapo ni Suratu Yasin. Inna likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Ayasin, Suratu Yasin. Kila kitu kina moyo au kila kitu kina roho, roho ya Qur'ani nzima. Usiseme sijui aya fulani ukisoma umefanikiwa. Sasa topu ya mambo yote ni Yasini. Mpaka Mtume asema laqinu mautakum biyasin, marehemu wetu tuwalakinie Yasini. Mama mjamzito akiwa taabani, Mtume asema msomee Yasini. Chakula kikiwa kidogo, Yasini. Nikupe taarifa, Suratu Taha na Suratu Yasini hizi zilikuwepo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na zilikutwa huko juu, zimeandikwa, zina athari, ni sura kubwa. Na Mtume akasema natamani Suratu Yasini ihifadhiwe katika kila moyo wa Muislamu. Waislamu tuna mabomu sisi, Waislamu tuna majambo makubwa, yaani nikimaanisha mabomu ya dua. Lile bomu la kawaida likipigwa atomic nuclear inageuza geuza ardhi, inaonekana inaleta maangamivu, lakini hakuna bomu kubwa na zito kama dua, kwa sababu dua inageuza mpaka maamuzi yake Allah, inapita mpaka katika arshi ya Allah, inatingisha mpaka tukaambiwa la yaruddu alqadar illa biddua, hayarudi makadirio, hairudi ratiba ya Mungu alokupangia isipokuwa itarudishwa kwa dua. Umeona majambo, umeona silaha dua, ndugu yangu Muislam, dua. Kwa hiyo dua tunasoma jambo la pili, Suratu Yasin, katika njia mbili. Njia ya mwanzo, Suratu Yasin, yoyote anayetaka kutajirika mara moja, kutosheka, akawa mtu wa bahati. Hii ni kwa ajili ya bahati. Waislamu kuna vitu si nimekuambieni mambo yameumbwa mawili mawili, kuna nuksi na bahati. Ukiwa una nuksi, hata ndugu zako hawakupendi, tenda jema lolote linaisha muda ule ule linafutika, wanakuchukia, wanakusema kila pahala. Wewe ukiwa na nuksi, ukiingia ndani ya daladala, nao ni mtihani, hata siti, hata siku moja upate pa kukaa, kila siku utasimama, huna bahati. Ukifanya kazi mara umegonga gari, umefukuzwa. Lakini ukiwa na bahati, ukiingia pahala, shekhe njoo ukae siti hii, kila unapopita nimekuta tiketi za ndege zimeisha, imebakia moja tu ilikuwa ikinisubiri. Ndo bahati zenyewe hizo. Kila unapogusa bahati. Yani kupendwa ndo bahati. Kupendwa sio jambo dogo. Rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytikal muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi ta'wi ilayhim. Faj'al, hii ni fa'u talab, maombi. Faj'al afidatan minan nas ta'wi ilayhim. Nabii Ibrahim anamuomba Mungu watu wake wawe na bahati, wawe wanapendwa, kwa sababu kupendwa ni neema. Jalia watu wawapende. We unapendwa au ndo unasukumwa sukumwa tu mpaka mimi lazima kwa siku ni. Sasa ukitaka kupendwa, ukitaka bahati, na bahati ndio inaoleta neema. Yaani ukiwa na bahati, mtu pesa zake zinamwasha tu, anataka kwenda picnic kutanua, lazima bwana Rajabu, twende wapi bwana? Twende mkoani kidogo nikatembee, nitakupa chochote, lakini nataka niende na wewe. Hasikii raha kula hela zake mpaka akale na wewe, si ndio bahati? Mpaka wewe unasema shekhe yule bwana kajengewa nyumba, kwani mlikuwa na biashara? Kantunuku tu. Una bahati, na kila mmoja ana asili ya bahati. Sasa kuna mambo ukiyafanya utapata bahati. Sasa kama unataka bahati na kufungukiwa everywhere, mambo yako okay, basi ni tunaisoma Suratu Yasin kwa nia hiyo ya kupendwa na bahati. Jambo la mwanzo, ina mubini 7. Kila mubini mmoja ni muhanga. Tunasoma Suratu Waqia 10. Kwa hiyo 10 mara 7 tunapata sura 70. Suratu Waqia 70. Hii Waqia imeitwa Suratul Ghina, sura ya utajiri.
Yenyewe imekuja katika hadithi nyingi, atakayesoma baina ya magharibi na isha Surat Waqia hautomsibu ufukara milele. Hata Abdallah bin Masudi akaulizwa, mabinti zako umewachia nini? Asema nimewafundisha Surat Waqia. Sasa usiku huo, kwa sababu tunaanza saa 5 usiku, tunasoma Yasin kila mubin moja Waqia 10, kwa sababu ya nia ya kuondosha mikosi na kutoshelezwa na fadhila za Mwenyezi Mungu. Isifikie tunawaza leo tunakula nini, isifikie tunatumwa nenda kafanya hiki na bosi. Labda tutume sisi. Baraka ya hali ya juu kwa harakati ndogo. Hizi zote ni zawadi ambazo ziko ndugu zangu wa Kiislamu. Baada ya dua hiyo ya pili, tunarudia tena Suratu Yasin. Tukiirudia tunasoma kila mubin moja Alam Nashraha. Sasa hapa unajua kwa nini tunasoma Alam Nashraha? Hii ni kwa ajili ya kuomba amani, na hii ni dua kubwa, Suratu Nshraha na Yasin. Tutapata Alam Nashraha 70. Hii ni kwa kuomba amani. Kama unadaiwa talaka, basi ukifanya hivyo ule moyo wa mkeo wote, zile kero zake zinabadilika, yanakuwa ni mapenzi. Wallahi ndugu yangu Muislamu, inafanywa shughuli hiyo kila mubin moja Alam Nashraha 10 mpaka na hisia ya machozi, na hatunyanyui mikono hivi, tunanyanyua hivi kwa sababu imethibiti. Bwana Mtume aliomba dua pale Mash'aril Haram masaa 4, imethibiti mpaka weupe wa kwapa ukaonekana. Wewe unahitaji, unamwomba Mungu, umenyanyua mikono hivi jeuri jeuri. Kwanza kabisa tawaju, kana kwamba antabudallah ka annaka tarahu, kana kwamba unamuona. Kama imani hiyo hujafikia, basi fa innahu yaraka. Hii ni daraja la ihsani, ruknun wahid. Lazima ufanye ibada ukiwa na daraja la ihsan. Sasa hapo tunapomuomba Allah jalla jalal, basi baada ya kufanya hivyo Alam Nashrah hii kwa ajili ya kuomba amani, au kama utaka kufukuzwa kazini kuna majungu, au kama kuna mtu unampenda hakutaki na wewe roho yako ishaingiwa mtihani kwa kumpenda, basi huyu atakuja, yani atakuja kwa njia za ajabu, tena atakupenda wewe kuliko wewe unavyompenda. Yani kuna vitu tuna seti tu, yani unafanya kuchagua leo ni dili na kitu gani. Baada ya kufanya dua hiyo ya tatu, unajua kinachofuatia ni nini ndugu yangu Muislamu? Baada ya hapo ni kukalie vizuri. Hatujaanza sala hapo, tunaanza sasa salatu ala nabii. Anasaliwa Mtume kwa salatu Ibrahimia au swala maalum ya Imamu Shafi au ya Imamu Ghazali au ya Shekhe Jazuli katika kitabu cha Dalailul Khairat cha dua na salatu ala nabii. Tukishasoma sala ya Mtume, sala ya Mtume ukisoma mara 500 ukiomba jambo usipopewa, penginepo hata sala zako za faradhi za mashaka. Sasa tutamswalia Mtume mara 1440 kwa kikao kimoja. Wallahi, ukishaanza kufika tu mara 500 unajiona kama karatasi, unajihisi kama utaka kuruka. Lakini kama una vishetani mwilini, lazima utakuja usingizi si wa kawaida. Yani hizi ibada ukiwa uko fresh kabisa utamudu na utasikia raha, utaona ala bidhikrillahi tatmainnul qulub. Kweli kwa dhikri ya Allah nyoyo zinapata utulivu, unasikia. Na wallahi katika adhkari Mungu kati ya raha ya ajabu, una enjoy na unaona hii dunia lazima ije, hii lazima ije, chochote unachokiomba, wallahi alazim. Sasa tukishafanya ile sala ya Mtume mara 1440 na misbaha yako unasoma salatu ala nabii, kwanza Allah anajalia vinaenda haraka, huwezi amini. Usiku watu wamelala, makafiri wanalewa pombe, majambazi wanaiba, wachawi wanaroga, wewe umesimama unamuomba Mola wako jalla jalal. Wafikiri Allah ataacha kukupa ndugu yangu? Usiku kama huo watu wanafanya madhambi, wamelala magesti, lakini wewe hujalala, umesimama unamlilia Mola wako. Lazima Allah atakupa, atakupa tu ndugu yangu Muislamu. Tukimaliza salatu ala nabii, tunaanza kuchukua adhkari nzito, maneno ya machozi yaliyofanyika sehemu ngumu na sehemu za dhiki, maneno yenye baraka, maneno ya utemsho, maneno ya wahai. Na hizi ni kauli za Bwana za mitume alayhimu salam, maasumin, mitume hata wakitenda dhambi Mungu hawaandikii dhambi zao. Na hawa mitume, tilka rusul faddalnahum ba'dahum ala ba'd, kila mtume ana daraja yake. Kuna bomu la mwanzo ambalo ni mzee Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii lazima ipigwe mara 110, kwa sababu hii ikipigwa ndani ya masaa 12 unapata jibu la haraka sana. Kisha inapigwa bomu la Nabii Allahi Musa, rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Alivyoiomba dua hii, Allah akampa utume, akampa cheo, akampa na familia, akampa na binti mwari, tena mtoto wa mtume mwenziwe. Baada ya hapo tutapiga bomu jingine la dua na idadi yake, dua aliyoiomba Nabii Allahi Zakaria, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Zote zinapatikana katika Anbiya. Hii itasomwa kwa idadi zake na ina athari, na wanawachuoni wengi wameitumia. Hatujamaliza. Rabbi annana massani dhurru wa anta arhamur rahimin. Tutaisoma dua hii kwa idadi nyingi kabisa ambayo aliisoma Nabii Allahi Ayub. Yani hizi dua ninazokutajieni ndo maathurati, na ndo hawa jamaa ndo wajanja mitume. Yani mtu yoyote kama hajaingia katika mtandao wa dini, huyo ni jahil, sio mjanja. Kwa taarifa yenu, wajanja wote wamo ndani ya Uislamu na wanatekeleza faraidh Allah. Hao ndo wajanja. Kama wewe hujaingia humu kwa rehema ya Allah, utanaswa tu one day. Yes, muombe Mungu akutupe katika rehema zake. Kwa hiyo wajanja wote wamejificha, wajanja kina Nabii Allah Musa, kina Saleh, hao ndo wajanja na ndo walofanya maajabu. Walobakia wote wajinga, watu wa kupelekwa na matamanio, na hakika watapata mitihani ambao hawawezi kuiepuka. Kwa hiyo ili na wewe unajua, ukiwa huigi huwezi kufanikiwa, lazima uwaige wale wajanja. Kwa hiyo na wewe usiombeombe tu unavyojua kidarueshi. Angalia Musa alipiga dua gani, hebu piga zile dua zake. Afu tafuta tafuta wanachuoni wameeleza nipige idadi ngapi. Ndugu yangu Muislamu, unaweza ukawa mtu wa maajabu, Masha Allah. Tukishamaliza dua maathurati, tuna kitabu maalumu cha dua zaidi ya 2000, na hizi dua zote zimethubuti. Kuna dua za ulama, kuna dua za sahaba, lakini dua nyingi alizosomesha Bwana Mtume. Na Mtume kwa dua, wacha mchezo, sijawahi kuona katika hii dunia. Hakuna nabii yoyote aliyokuwa anaweza kupiga dua kisasa kama Bwana Mtume. Alikuwa humo ndani utapata dua zilizopigwa Badri, humo ndani dua za Hunaini, dua za usiku alizokuwa akiziomba, dua sijui alivyokuwa wapi. Sasa yale madua unayapiga mpaka unachanganikiwa. Unamwombea mtu ana kesi yake, unamwombea mtu apate uraia, unamwombea mtu sijui shamba lake, unamwombea mtu sijui aelewane. Hivi kweli Allah aache kukusikiliza madua yote hayo? Hatujaswali hapo na bado hatujamaliza. Kisha tukishamaliza adhkari hizo, jambo la mwanzo ndugu yangu Muislamu, inaanza kuzimwa taa. Taa inazimwa kabisa ili tuanze kutafuta lile giza la peponi. Ikishazimwa taa, tunaanza kusali zile rakaa 8 za tahajjudi kwanza. Rakaa moja masaa 3, unapiga juzuu 2 mpaka juzuu 3. Rukuu inakuwa ndefu sana. Rukuu inakwenda sawa na kisimamo na sijida inakuwa sawa na rukuu, lakini baadaye rakaa zingine ya pili inakuwa ndefu zaidi kama mwenyewe Bwana Mtume alivyofanya. Na haya yamethibiti mpaka sahaba mmoja akasema, faqad hamamtu ansu, mpaka nikapupia jambo ovu nilivyomfuata nyuma Bwana Mtume nikataka kukimbia. Lazima unasimama alafu unasujudu mpaka unaona kizunguzungu, unaona mambo yanabadilika. Tabu yote, dhiki yote hii ya nini? Kwa sababu namuomba Allah, na ninachoomba Mungu nataka umpe fulani kitu kadha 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 kadha. Lazima wallahi Allah atampa. Tukishapiga tahajjud, lazima atasbihi angalau, lakini ikishamalizika hiyo kuna sala, na hii sala hii hapo itakuwa wakati umeenda. Nisikilize, wakati ukiwa umeenda, tutasali salatul haja.
Hii salatul haja hatuiswali, tunaiweka akiba katika zile swala zote za usiku. Hii tunaiweka akiba mpaka ikishafika saa 10 kuelekea 11 kasoro, pale ndo mali pale. Pale sasa ndo kituo, pale ndo Allah anateremka mpaka wingu wa dunia, anatangaza nani ana shida, tuko hapa. Siku yenyewe ni ya siku ya Alhamisi, ndugu yangu Muislamu, na kesho tutaamka kwa saumu. Sasa pale tunasimama salatul haja. Raka ya kwanza tunasoma alhamdu na qul ya ayuhal kafirun. Raka ya pili tunasoma alhamdu na qul huwallahu. Halafu unasujudu kisha unatoa salamu. Ukitoa salamu tulioyaona sisi, unaomba dua tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil, baada ya kumswalia Mtume na kumhimidi Allah, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ukiomba hizo tatu unasujudu tena. Tukisha sujudu, kwa sababu hizi ni nawafil, unaomba dua zote zile ambazo ulizisoma kwenye kitabu ukiwa katika sijida. Sijida ni jambo kubwa, ni jambo zito, na sijida yenyewe mpaka pua isujudu, viungo vyote. Farji ibtaika, atulia makwapa yako, yani fanya sijida alosujudu Bwana Mtume. So ukishasema sallu kama raaitumuni usalli, usikosee, usiwe mvivu. Ukiwa umesujudu tulia, omba zile dua kwa moyo, kisha ongeza dua kwa maneno hata ya Kiswahili, kwa sababu pale haupo ndani ya sala, lakini ni sijida iliyoruhusiwa. Ukiwa umesujudu sema maneno kama yafuatayo: Rabbi inna da'awnaka kama amartana, ya Rabbi tunakuomba kama ulivyotuamrisha. Fastajib lana kama wa'adtana, basi tujibu kama ulivyotuahidi. Innaka la tukhliful mi'ad, wallahi huendi kinyume na ahadi. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawajibiwi dua na kutarajia kheri kubwa kwako ila wacha Mungu kama mitume na mawalii. Faman dha alladhi yarhamul mujrim, haya ni Mungu gani atakayewarehemu waovu kama sie watenda dhambi madhaifu wasengenyi sisi? Tumuombe Mungu gani? Natadharahu ilaika, sasa hivi tumenyenyekea na kuelekea kwako ya Rabbi. Fala taruddanna khaibatain, usiturudishe mikono mitupu. Ya Rabbi, umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja ya Rabbi. Hatumuombi shetani kwa sababu ni adui yako. Tunakuomba we Mola wa wanyonge kama sisi na wadhaifu. Usipotukubalia dua zetu tumuombe Mungu gani? Yuko wapi ya Rabbi? Ya Rabbi, usije ukatuadhibu kwa makosa yetu. Ukiacha kutujibu dua na kutunyima riziki kwa madhambi yetu, hatuna usalama hata kidogo. Wewe ndo mkamilifu, si ni madhaifu. Ya Rabbi, tumekuamini ya Rabbi. Kila alosujudu hapa ya Rabbi asinyanyue sijida yake. Kila mwenye deni lake ya Rabbi mfutie deni lake. Kila ambaye hana mke mpe mke. Kila ambaye hana mume mpe mume. Na kama ana mke ya Rabbi hana watoto, watoto wema hapo kwako mpe watoto. Kama wana watoto hawana nyumba wape nyumba. Kama wana nyumba hawana kipando, basi ya Rabbi wape kipando. Ya Rabbi wape hifadhi ya mali zao. Kila ajaye kwa shari waijua yake siri, awe binadamu awe jini awe hasidi, ya Rabbi ivunje yake siri asiweze kusimama ya Rabbi. Muombe Allah, msumbulie Allah. Ya Rabbi, usiponipa ni muombe nani? Kama yupo ni muone basi, hatokuwepo ni wewe. Ukiwa katika sijida lia, ndugu yangu Muislamu, tafuta dam'i minadumu, machozi mawili yanazima ghadhabu za Allah, matone mawili, tone la damu litaotoka katika njia ya Allah na tone la machozi. Machozi Allah anayathamini, Allah anasikitika, Allah ana huruma zaidi ya mzazi yako mara 70. Lia, orodhesha shida moja ba utatoka ndugu yangu Muislamu, utapata baraka, utabarikiwa. Mtume mwenyewe mambo yake alikuwa kisovu usiku, na ndo maisha ya waliopita wajanja hao Waislamu. Na si hatuna ujanja, lazima tupite kule kule kwa salafu saleh. Wacha tuonwe madarueshi, lakini yetu yanaenda. Jambo jingine ndugu yangu, tukishamaliza salatul haja hiyo, hapo hapo na lile giza tunatoka nje. Ukitoka nje unaitizama mbingu, halafu unanyoosha mikono, unalia tena shida zako kubwa sana ukiwa umeitizama mbingu.
Fakaminun an yustajaba la, kuwa na yakini mshajibiwa nyote, kila mmoja lazima shida yake Allah awe amempa jalla jalal. Kisha tunarudi ndani, mnasali rakaa 11 za witiri, alafu rakaa ya mwisho unaleta kunuti, unasoma na zile dua zote. Umesimama zaidi ya masaa 4 qiyamu lail, umefanya adhkar, unamwombea mtu dua. Kwanza Allah sifa yake kabla hajamfungulia yule bwana anaanza kukupa wewe. Mbora wa watu ni yule mwenye manufaa na watu. Waislamu, wacheni nikwambieni, hakuna action action. Uislamu wa kidesign hakuna. Watu wafanye maamuzi, wacha watu watuone madarueshi, lakini ukweli wa mambo sisi ndo tutaonekana wafalme watukufu mbele za watu pale ambapo tutazidi kumcha Allah. Usiku, narudia tena, una siri mzito. Hata Mtume akaambia, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, kwa kusimama kwako usiku tutakuwekea maneno mazito katika ncha yako ya ulimi. Ina maana Mtume ilikuwa dawa yake, kama atatoa mada Bwana Mtume itakutoa machozi, itakupa athari, itakuongezea amani. Kwa hiyo asili ya mzungumzaji, yale maneno yake yasionekane porojo, watu wafanye kazi, mpaka mtu anafikiria haya maneno anafikiriaje kuyatoa, sio yeye anachaji betri. Yani ukitaka watu wakuelewe katika maneno yako, washawishi waelewe, uwe unajichaji. Chaji yako wewe ni kusimama usiku. Sunna ya da'wa qiyamu laili. Huu usiku una mambo mengi. Ukitaka utajiri, ukitaka heshima, ukitaka cheo, ukitaka uwe fasaha, ukitaka chochote, ukitaka wanawake warembo kama we ni mwanaume, ukitaka uwe na Muhindi, ukitaka uwe na Mwarabu, ukitaka uwe na Mzungu, ukitaka uwe na Msomali, upate wake wanne tena wote wawe wari, watoto wadogo, hamna njia nyingine, simama usiku. Hata wewe mwanamke ukitaka pengine usiongezewe mke, basi simama usiku, Allah atakusikiliza ndugu yangu Muislamu. Ukitaka upate watoto mapacha usiku, ukitaka mpaka serikali ikuheshimu, ikulinde, ikudhalilikie, simama usiku. Acha kwenda kwa waganga kujidhalilisha. Ukitaka usirogwe au mtu akikuroga afe apate stroke, simama usiku. Allah anatusubiri. Allah anasimama, anakuja mpaka mbingu ya dunia, anauliza nani ana shida nimtatulie. Wewe ndio umekoroma, unalala, unageuka huku maskini mtupu wewe, alafu unasema hali ngumu. Hali ngumu kwako, umepewa fursa, hutaki kuitumia, unataka ufanye nini? Tusimameni usiku Waislamu, tumieni njia hizi. Na sisi alhamdulillah tunakuambieni, kwa sababu tunapenda kuombea watu dua kila siku ya Alhamisi na Jumapili. Tia nia ya mambo yako. So tunaomba zetu na dunia nzima, tunaombea watu maalum waliokuja kuhitaji dua na dunia nzima. Inshallah ukitia nia tu ukiwa pamoja na sisi utaona tofauti kubwa asubuhi yake. Kumbe nilikuwa sijamaliza kipengele cha mwisho, kisha kukipambazuka pale katika sijida ya salatul haja, lazima tumpe takrima yake Mungu, tumpe sadaka yetu, tumwambie ya Rabbi, umemwambiaje Bwana Mtume, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa kheri nyingi we Muhammadi, unachotakiwa kuzishukuru kheri hizo, fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako. Ya Rabbi, na sisi tumejitahidi tunasali na tupo katika sijida. Halafu ukamwongezea Mtume akamwambia wanhar, fanya nahari, fanya chinjo. Ala, kumbe ya Rabbi hili chinjo ni jambo kubwa. Sasa tukuchinjie nini? Ya Rabbi, sisi maskini hatuna uwezo wa kununua mangamia, lakini kukuonesha tumekuchinjia hurufu mbaham. Tumeingia sehemu inauzwa wanyama, tumemchukua kondoo. Kubali ya Rabbi, nia zetu tulitamani tukuchinjie wanyama wa dunia nzima, lakini uwezo wetu ni haka kakondoo. Basi hii damu yake itakavyomwagika ndo matatizo ya fulani yote yaondoke. Alafu unaleta machozi haya machozi, mpaka Sayyidina Abubakari anasema kama huwezi kulia kwa ajili ya Allah, basi angalau ekti Kama unalia, hilo nalo Allah anakubali. Allah, wacha nisiendelee sana, lakini huwa najisikia faraja sana nikisema maneno haya. Yashikeni, mwisho wa siku tutakuja kuonana kwa saa goti, lakini utapeta, utaenjoy, hutokuwa mtu wa madeni, sijui ukimwi, sijui matatizo, sijui umekamatwa, hiyo kwa kuondosha. Qiyamul Lail. Ibtilaya zipo, mitihani, lakini yote tunaifukuza, tunafungua ukurasa mpya. Mungu umenikadiria mitihani, sitaki hata mmoja, naifuta mitihani kwa silaha ulionipa ya dua. Ala, kumbe ni kaujanja fulani, utaka uenjoy, utaka utembee mzuri mzuri, maisha mazuri. Tena sasa utaomba mengi, upendwe. Basi hata wanawake wa kheri utakuja kupata wanawake wana hadhi zao, watoto wa kitajiri, makabila tofauti, halafu watakupenda sana kuliko unavyowapenda wewe. Ndo pale anasema yatihi dunya wa hiya raghima, dunia itakujia ukiwa muraghama. Yani dunia ni wanawake, dunia ni shilingi, dunia ni kutumikiwa, dunia ni mamlaka. Sasa vyeo vyote hivi vitakujia ukiwa huna haja navyo sana. Utakuta toto hilo la kizungu na usomi wote, lakini hata hulipendi kivile, na ni zuri, lakini kwako limekufa, limeoza, kwa sababu umeongea na bosi wako, Mola wako. Sasa mnataka nini Waislamu? Mnataka nini? Inshallah tukome hapo. Nimefurahi sana kukumbusheni jambo hili, na kwa kukumbusheni kwenu Allah atanzidishia. Leo usiku wa leo pia kuna qiyamul lail. Karibuni katika qiyamul lail. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.